Na sasa mtazamaji wa Channel 10, tuangalie yale ambayo yamejiri kwa upande wa michezo anga za kimataifa. Na kubwa, shirikisho la kandanda barani Afrika limethibitisha kuwa Equtorial Guinea, Ethiopia na Morocco wametuma maombi ya kuandaa mechi za taifa bingwa barani Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani, yani CHAN. Morocco imethibitisha ombi lake siku ya Jumamosi, nao CAF wakatangaza jana Jumapili kuwa pia kulikuwa na maombi kutoka nchini Ethiopia na pia Equtorial Guinea ambao waliandaa mechi za mataifa bingwa barani Afrika mwaka 2015. CAF wanatafuta mwandalizi mpya kuchukua mahala pa Kenya ambaye alipoteza fursa hiyo baada ya kushindwa kutimiza matakwa ya shirikisho la soka barani Afrika CAF. Sasa yule ambaye atapata fursa ya kuandaa mechi hizo ambazo huandaliwa kila baada ya miaka miwili kwa wachezaji wanaocheza ligi za nyumbani atatangazwa wiki ijayo. Mechi hizo zinatarajiwa kuandaliwa kuanzia Januari 12 na Februari 4 mwaka 2018. Na upande mwingine ni kwamba beki wa Barcelona Gerard Pique amesema atastaafu soka ya kimataifa kabla ya kombe la dunia iwapo ataendelea kukosolewa kwa kuunga mkono kura ya maoni ya uhuru wa jimbo la Catalunya. Wakati Barcelona iliwafunga Las Palmas goli 3-0 katika mechi iliyochezwa uwanja usio na mashabiki Jumapili baada ya maandamano kukumba jiji la Barcelona. Wakati mechi yao ya kirafiki dhidi ya Colombia mjini Murcia, mji ulio kusini mashariki mwa Uhispania uliozomewa na mashabiki wanaopinga uhuru wa Catalunya. Beki wa Real Madrid Sergio Ramos ameingilia kati na kuwataka mashabiki waheshimu mwenzake huyo katika timu ya taifa. Tunahitimisha habari za michezo na burudani. Muda si mrefu utapata maoni yako kulingana na maswali ambayo umeweza kujibu katika mitandao yetu ya kijamii.